Karibu katika sehemu ya 6 ya fundisho letu. Tulipomalizia sehemu ya 5 ya fundisho letu la kukua katika neema na imani, tulitafakari mstari wa Tito mlango wa 2 mstari wa 11 na mstari wa 12 ambao ndio mstari wetu wa msingi, na tukaangalia jinsi ambavyo neema inahusika kutukuza kiroho. Tukasema ya kwamba katika kufahamu hivyo tunajua jinsi ambavyo tunaona jinsi ambavyo neema inahusika katika mwanzo wetu wa maisha ya kiroho, lakini neema inahusika katika mwendelezo wetu wa maisha ya kiroho. Kwa hiyo naomba tuanze kwa kutafakari tena mstari wetu wa Tito mlango wa 2 mstari wa 11 na mstari wa 12. Neno la Mungu linasema, Tito 2:11 na 12 linasema, maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa, nayo yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia, tupate kuishi kwa kiasi na haki na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa. Naamini umeusoma mstari kituo kwa kituo kama vile ambavyo nilikutia moyo sana kutafakari mstari huu kwa msingi. Biblia inasema neema ya Mungu ambayo hiyo ndio inayookoa, na sio wanadamu wa aina fulani, wanadamu wote, hata yule ambaye unamfikiria hawezi kuokoka, kwa neema ya Mungu anaweza kuokolewa. Biblia inasema hiyo neema imefunuliwa, yani iko wazi, haiko sirini, eh? It has been revealed kwa kila yeyote ambaye anaamini, iko wazi hiyo neema, iko hapo. Biblia inasema sasa hiyo neema yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia. Sasa hii ni hatua ya pili. Ukipokea neema iliyofunuliwa, Biblia inasema katika kutembea na Mungu, hiyo neema inakufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia. Ili iweje? Biblia inasema ili tupate kuishi kwa kiasi na haki na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa. Kwa nini anasema katika ulimwengu huu wa sasa? Tutakuja kuona huko baadaye katika sehemu ya nyingine ya fundisho, sehemu ya 7 au ya 8 kama sikosei, utaona jinsi ambavyo huu ni ulimwengu ambayo mambo kama haya watu wengine wanaona haiwezekani. Haiwezekani kuishi kwa kiasi, haiwezekani kuishi kwa haki, haiwezekani kuishi maisha ya utauwa. Ndio maana Biblia inasema katika huu ulimwengu wa sasa. Lakini upande wa pili ni kwamba huu ulimwengu wa sasa, kiasi, haki, utauwa ni misamiati, ni kama vitu ambavyo havipo. Lakini ukifahamu neema inaweza kukufundisha kuishi kwa kiasi, haki na utauwa. Tutaangalia sehemu hiyo katika fundisho. Kwa hiyo tumefahamu kuwa neema inatufundisha. Twende pamoja vizuri. Neema inatufundisha, lakini haituchagulii kipi cha kufanya. Neema haikusemei hapana. Biblia inasema neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa. Unaona, eh? Ukishaipokea hiyo neema iliyofunuliwa inakufundisha, lakini swala la kusema hapana ni la kwako, kwa sababu ni muhimu tukumbuke Roho wa Mungu ambaye ndiye anafanya kazi ndani yetu. Tutakuja kuangalia nafasi ya Roho Mtakatifu katika sehemu inayofuata ya fundisho. Roho wa Mungu ambaye anafanya kazi ndani yetu ni mwanana, ni muungwana. Biblia ya Kiingereza inasema the Spirit of the Lord is gentle. Ni mwanana, ni muungwana, hafanyi kazi kwa kuvamia wala kwa kulazimisha, anafanya kwa hiari ya moyo wa mtu. Jamani, wanaovamia na kulazimisha ni mapepo wabaya, roho mbaya. Hizo ndo zinavamia watu, eh? Zinalazimisha watu kufanya mavitu ambayo hayafai. Lakini Roho wa Mungu ni mwanana, eh? Na ndio maana wakati mwingine Paulo alipoenda katika kanisa na kuwafundisha jinsi ambavyo watu wanatakiwa watumie vipawa na karama na katika kunena katika lugha, Biblia inasema Paulo anamwambia Roho msikilize roho mwingine. Kwa hiyo watu wanaweza kusikilizana na wakapokezana, sio watu waongee kwa kushindana, mmoja aongee kwa zamu na mwingine aongee kwa zamu, kwa sababu Roho wa Mungu hufanya kazi kwa namna ya uwanana, sio ya kulazimisha wala ya mashindano.
Lakini hata hivyo, kama nilivyosema, neema inakufundisha, Na kisha ni wajibu wako kudhihirisha ulichofundishwa kwa kuonyesha ya kwamba umepokea fundisho na unalifanyia kazi, na ya kwamba wewe unafundishika. Kwa hiyo sehemu hii ya sita nataka niseme hivi: ili kukua lazima kufundishika. Ili kukua lazima kufundishika. Lazima uelewe namna gani ya kuweka kazini ulichojifunza. Kama neema imekufundisha kusema hapana, Kwa maneno mengine, kuna swala la kuchagua. Lazima ufike, kuna wakati utafika katika mazingira ya kusema hapa sawa, hapa si sawa, nataka hiki, sitaki hiki. Neema imeshakufundisha. Mazingira kama hayo yakija, dhihirisha ya kwamba unafundishika. Katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati, Mungu aliwaambia wana Israeli, akawaambia, nimewawekea mbele yenu baraka na laana. Sasa ulikuwa wajibu wao kuchagua, na neno la Mungu linaambia chagueni. Ulikuwa ni wajibu wao kuchagua. Sehemu nyingine Yoshua anawaambia chagueni hivi leo ni nani mtakayemtumikia. Kwa sababu alijua kabisa hao watu hakuna mtu anaweza kuwasukuma kama wanyama. Lazima wawe na namna ya wao wenyewe kuona kwamba maisha ni swala la uchaguzi. Ukishafundishwa ni vyema uonyeshe unategemewa kuchagua vyema kama aliyeelewa alichofundishwa. Kwa sababu nataka ukumbuke jambo hili, maisha ni swala la uchaguzi. Na mimi nataka nikuulize leo, msikilizaji wangu, je, unachagua nini? Lakini je, unachaguaje? Kwa sababu hayo yote ni ya muhimu. Unachagua nini na unachaguaje? Mtu aliyefundishwa huonyesha, hudhihirisha katika namna yake ya kufanya uchaguzi. Mtihani unapokuja, mtu aliyefundishwa anadhihirisha kwa jinsi ambavyo anachagua majibu sahihi. Nataka ufahamu jambo hili. Maisha ni mtiririko wa uchaguzi. Life is a constant series of choices. Tunafanya uchaguzi kila siku. Hata sasa hivi kama unanisikiliza ni kwa sababu umechagua kunisikiliza. Maanake ungeweza kuamua kufanya kitu kingine chochote. Maisha ni swala la uchaguzi kila siku. Ukiamua kwenda mahali ni kwa sababu umechagua. Ukiamua kuvaa nguo fulani ambayo umeivaa ni kwa sababu umechagua. Life is a constant series of choices. Na nataka kuambia hapo ndipo ambapo tunafanikiwa au tunashindwa, kwa sababu ni katika swala la unachagua nini na unachaguaje. Na kwa kupitia chaguzi hizi tunajenga na kuendeleza maisha ya tabia ya Kikristo kama tunachagua sawasawa. Nataka uelewe kuna chaguzi za aina mbili maishani. Kuna chaguzi za dhambi, tunasema sinful choices, na chaguzi njema, right choices. Na sura ya maisha ya mtu hutengenezwa na namna anavyohusika na chaguzi hizi. Nataka tuangalie pamoja kidogo mambo machache ambayo yatakusaidia. Chaguzi za dhambi huwa zina tabia zifuatazo. Chaguzi za dhambi zina tabia ya kuweka utando kwenye ufahamu wa mtu. Lakini pia chaguzi za dhambi zina tabia ya kufanya dhamiri kuwa butu, blunt. Lakini pia chaguzi za dhambi zina tabia ya kuchochea shauku ya dhambi. Jinsi unavyozoelea kufanya chaguzi za dhambi ndivyo ambavyo unavyojenga shauku ya dhambi. Chaguzi za dhambi zina tabia ya kudhoofisha uwezo wa maamuzi. Hizo ndio hatari za chaguzi za dhambi. Kwa hiyo Kila tunapotenda dhambi au kila tunapochagua dhambi, kwa namna nyingine tunaendelea kuruhusu udhaifu ambao tumeutaja hapo juu katika maisha. Tunaendelea kuweka utando katika ufahamu, tunaendelea kufanya dhamiri kuwa butu, tunaendelea kutengeneza shauku ya dhambi, tunaendelea kudhoofisha uwezo wa kufanya maamuzi. Na ndio maana wakati mwingine hata tutamuona mtu ambaye amezoelea maisha ya uovu, hata anapofika katika kufanya maamuzi fulani fulani ya maisha anatatanika. Hatimaye unaona mtu amezoelea dhambi, hasikii tena kushitakiwa katika maisha yake, wala hasikii hatia. Hata neno la Mungu likisema na yeye anasema hili ninalijua, kwa sababu maisha, ufahamu wake umeshakamatwa kwa sababu ya sinful choices. Kwa hiyo ni hatari sana, na ndio maana neema ya Mungu lazima itusaidie, tuiruhusu neema ya Mungu itusaidie na itufundishe. Sasa kwa upande mwingine, unapojizoeza kufanya chaguzi njema katika maisha yako, chaguzi njema zina tabia ya kuimarisha utashi wako kinyume na uovu. Inaimarisha utashi wako na kukusaidia kuelewa huu ni uovu, hata unapokuja unaweza kufahamu. Lakini chaguzi njema pia zina tabia ya kufanya nia iwe njema, good mind. Sio tu njema kwamba nia yako ni njema kwa namna fulani ambayo iko sawa, lakini nia yako ni njema kwa sababu ina uwezo sawa sawa, haina hitilafu. Kwa sababu gani? Unajizoeza kufanya chaguzi zilizo njema. Lakini pia chaguzi zilizo njema zina tabia ya kufanya Mkristo kuto kutatanika katika kujua njia mbaya na njia bora, na hivyo kumfanya mwamini kuwa imara. Kuwa imara huku ni kuwa soba katika uhalisia wa maisha. Kuwa soba ni kuwa mtu aliyetimamu, asiyeyumbishwa katika maisha. Nataka kuambia maisha yana namna ya kuyumbisha. Kama hautakuwa na ufahamu ulio mzuri ambao umezoezwa kufanya chaguzi njema, ni rahisi sana kuyumbishwa katika maisha, kwa sababu ufahamu unakuwa hauko soba. Na nataka kuambia hiyo ndio nguvu ya ajabu ya neema ya Mungu. Nampenda Mwalimu Neema. Haleluya. Sasa ili kufanikiwa katika kufanya uchaguzi mzuri, lazima kuwa na uadilifu au nidhamu ya kiroho. Sasa hapa tutajifunza neno moja la kithiolojia ambalo naomba kwa sababu ya muda tuliangalie katika fundisho lijalo linalotusaidia tutaliangalia katika wakati ujao katika fundisho letu ambalo linatusaidia katika namna za nidhamu za kiroho. Neno hile ni neno mortification. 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 Tutaliangalia vizuri katika fundisho letu la sehemu ya 7. Naomba nimalizie hapa na nimwombe Mungu akusaidie uwe mtu ambaye unafanya right choices, chaguzi njema, ili kuendelea kujenga utu wako, na kumwomba Mungu akusaidie kabisa uponywe na chaguzi mbaya, sinful choices, ambazo zinaweza kuleta kuharibu maisha yako. Baba Mungu, ninakushukuru. Asante sana tena kwa kibali ulichonipa kwa msikilizaji wangu kupata fursa hii ya kusikiliza maneno yako. Ninaendelea kumwombea kukua katika neema na katika kukuamini wewe na kuimarika katika imani. Bwana, asante kwa sababu wewe ni mwaminifu, katika jina la Yesu Kristo. Amen.